Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu, wana wa Mungu, familia ya Mungu. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Naitwa Mchungaji Daudi Maila Magolima kutoka kanisa la Mennonite Tanzania, jimbo la Kisota. Kipindi kilichopita nilizungumza na wewe na bado ninaendelea kuzungumza na wewe habari za vita ya kiroho. Kipengele nilichozungumza na wewe niliongea Mkristo anahitaji kuelewa tu, kuelewa tu, fahamu tu, tujua tu. Unahitaji kutambua kwamba tumepewa mamlaka, tumepewa nguvu, tumepewa uwezo, tumepewa mamlaka yote ya kuangusha kila nguvu na kila kitu kinachoweza kujiinua na kujidhihirisha juu ya elimu ya Mungu. Tumepewa mamlaka hayo, tumepewa uwezo huo, tumepewa nguvu hiyo. Lakini tatizo na changamoto kubwa, Wakristo hatujitambui hivyo. Matokeo yake sisi tu Wakristo tunakimbia hata kwa waganga wa kienyeji. Sisi hata wachungaji wenyewe tuna uwezo wa kukimbia kwa waganga wa kienyeji. Sasa tutavishindaje vita hivi vya kiroho? Nimesema vita vya kiroho utavishinda tu kama utabeba silaha zinazoshughulika kupambana kwenye ulimwengu wa roho. Sasa jambo lingine ambalo Mkristo unahitaji uelewe au unahitaji kutambua, unahitaji uelewe kwamba tunao uwezo wa kuteka nyara. Sikiliza, yaani Mkristo unahitaji kutambua tunao uwezo, tunayo nguvu ya kuweza kuteka nyara kila kitu, kila vita, kila vita, kila kitu kilicho kinyume na mapenzi ya Mungu na nguvu ya uovu inayoweza kuinuka juu yetu. Tunayo nguvu, tunayo uwezo, tunayo mamlaka ya kuteka kila kitu nyara kinachoweza kujidhihirisha kwenye ulimwengu wa roho. Tunapokuwa tunashindana kwenye vita vya kiroho, nguvu hiyo tunayo. Sio kwamba hatuna uwezo huo, tunao wa kuteka nyara kila aina ya uovu wa shetani, kila aina ya uasi wa shetani, kila aina ya takataka inayofanywa na watu waovu. Mcha Mungu Mkristo, unayo nguvu hiyo, unao uwezo huo. Nimesema mambo haianzii kwenye ulimwengu wa kimwili, mambo yanaanzia kwenye ulimwengu wa roho, na nitaongea huko kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mambo makuu mawili nitakwenda kuzungumza huko. Sasa hivi siwezi nikazungumza, ila tunapewa mamlaka, tumepewa uwezo, tumepewa nguvu ya kuteka nyara, kuteka vitu nyara, kuteka hata wale walioko kwenye ulimwengu nyara. Maana huko kwenye vita vya kiroho, kwenye ulimwengu wa roho, wapo watu ambao wanapigana na Wakristo walio kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo maandiko yanatuthibitishia kwamba hata wakiwepo huko kwenye ulimwengu wa roho na hawaonekani, na sisi tunaenenda kimwili, tunaonekana kimwili, lakini nguvu tulionayo, oh Bwana Yesu asifiwe, uwezo tulionao na mamlaka tulionayo, tunayo nguvu na mamlaka ya kuteka nyara kila kitu kinachojifunua na kujidhihirisha kwenye vita vya kiroho.
Kwenye ulimwengu wa kiroho katika jina la Yesu. Huo ndio uwezo tulio nao, hayo ndiyo mamlaka tulio nayo, huo ndio ushindi tulio nayo, hiyo ndiyo nguvu tulio nayo ya kuteka nyara. Kuteka nyara maana yake ni nini? Maana yake kila kitu kilichoko kule kinakuwa chini ya utawala wa Mkristo, kinakuwa chini ya miliki ya Mkristo ambaye amesimama vizuri kwenye ulimwengu wa roho, anajua kupigana vita kwenye ulimwengu wa roho, anayo nguvu ya kukamata kila nguvu ya uovu, anayo nguvu ya kukamata hata nguvu za kichawi. Wale wanaojigeuza na wanabeba miili ya mbwa, wanabeba miili ya paka, wanabeba miili ya wadudu ya aina mbalimbali, wanaacha miili yao. Tunayo mamlaka ya kuwateka, tunayo mamlaka ya kuwakanyaga, tunayo mamlaka ya kuwazuia wasifanye chochote. Anasema tunayo mamlaka ya kuwafanya au kuwateka kuwa nyara, kuwa watumwa. Tunaweza kuwatumikisha, lakini tunatafanya hayo kama tuna mbinu nzuri za kupigana vita vya kiroho kwenye ulimwengu wa roho. Mungu atusaidie sana. Mungu atutie nguvu sana. Silaha za Mungu zinazotuwezesha kupigana katika vita vya kiroho au vita inayoonekana katika ulimwengu wa kiroho au wa rohoni, hizo silaha zitatuwezesha kabisa kushinda hivyo vita na kuteka nyara. Mungu atusaidie sana. Mungu atulinde sana. Na Mungu atuimarishe sana. Na Mungu atutie nguvu sana. Uwe na ufahamu, tuna uelewa, tuna utambuzi kwamba tuna uwezo wa kuteka nyara vitu vyote vinavyoshindana na sisi na vikawa chini ya utawala wetu. Mungu akupe nguvu, akupe maono, akupe uelewa wa kulitafakari neno la Mungu na kujifunza neno la Mungu, likusaidie kutambua kwamba unayo nguvu na uwezo wa kuteka nyara vitu vyote vinavyopingana na sisi kwenye vita vya kiroho. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.